SautiZaChiniYaKitanda, hadithi ya kutisha ya Kiswahili. Bahati alikuwa binti wa kawaida tu, mfanyakazi wa duka la dawa Kariakoo. Baada ya kupata chumba cha bei nafuu maeneo ya Buguruni Malapa, aliona ni bahati nzuri. Hakujua ni jina lake tu lililokuwa Bahati, si maisha yake. Chumba kilikuwa cha kawaida: kitanda kimoja, kabati la mbao lililochakaa na sakafu ya zege iliyopasuka hapa na pale. Chini ya kitanda kulikuwa na giza zito, giza lililokuwa kama linavuta macho. Mwenye nyumba alimwambia kwa sauti ya mzaha, "Usizoea kuweka vitu chini ya kitanda, kuna mambo humu." Bahati alicheka. Usiku wa kwanza, saa 8 kamili, Bahati alisikia kama mtu anavuta kitu kizito chini ya kitanda. Sauti ilikuwa taratibu. Krrr. Alinyanyua simu, akaangaza chini. Hakukuwa na kitu. Usiku wa pili, sauti ilirudi. Safari hii kama mtu anapumua kwa shida. Usiku wa tatu, sauti ilizungumza. "Bahati!" Sauti ya mtoto. Bahati alianza kuota ndoto zile zile. Alikuwa amelala kitandani, macho wazi, lakini hakuweza kusogea. Kutoka chini ya kitanda, mkono mdogo mweusi ulitokeza, ukijaribu kugusa nyayo zake. Alipoamka, aligundua nyayo zake zilikuwa na alama ndogo za vidole vya mtoto. Ndipo hofu ilianza. Asubuhi moja, alimkuta jirani yake Mama Rose akifua nguo. Bahati alipouliza kuhusu sauti, Mama Rose alinyamaza muda mrefu, kisha akasema, "Hapo mtoto mmoja alifia humo, mama yake alimfunga chini ya kitanda, akamwacha afe." Bahati alihisi tumbo likijikaza. Lakini polisi hawakuwahi kufika. Mama yake aliondoka usiku mmoja. Usiku mmoja, umeme ukakatika. Simu ya Bahati ikapoteza chaji. Giza likatawala. Akasikia tena sauti, lakini safari hii ilikuwa karibu sana. "Unanisikia?" Kitanda kikaanza kutikisika. Polepole uso wa mtoto ulitokeza kutoka chini ya kitanda. Macho yake hayakuwa na mboni. Mdomo wake ulikuwa umefungwa kwa mshono wa damu. "Niambie mama yangu anarudi lini?" Bahati alipiga kelele. Majirani walisikia kelele usiku ule. Walipoingia chumbani asubuhi, Bahati alikuwa amelala kitandani, macho wazi, akicheka kimya kimya. Chini ya kitanda kulikuwa na nafasi tupu, na kwenye ukuta kwa maandishi ya kuchorwa, "Sasa tuko wawili."
Mzuri, una vitu vingi ndani yake, una mahindi, una soya, una ulezi na mchele. Ni uji mzuri sana unaoongeza afya na nguvu na virutubisho vingi. Karibuni.
Karibu Mkolwe Product ujipatie unga wa lishe, unga wenye faida kemkem mwilini kwa shilingi 3,000 tu, popote pale ulipo.
Piga simu namba 0687722315 au piga simu namba 0716283088. Mkolwe Product help us to help you.
Then this is your home. Please don't forget to subscribe right now and tap that bell so you never miss a single update.